Mtazamaji wa UBA TV, mambo vipi? Bila shaka uko vizuri kabisa. Jina langu ni Jackson Batinuz na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameroon. Hapa ni nje ya uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, uwanja ambao unatumika katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Usisahau ya kwamba tunapewa nguvu na K4S Security, kampuni bora kabisa ya ulinzi. Kama unahitaji kulindwa, unahitaji ulinzi binafsi, ofisi, makampuni, wasiliana na K4S Security wakupe huduma hiyo. Lakini pia tunapewa nguvu na chuo bora cha utangazaji na uandishi wa habari kwa maana ya Ujiji Broadcasting Academy ama UBA, ambacho kitahakikisha mwanao ama wewe mwenyewe unakuwa bora na unafanya vitu kwa uweledi wa hali ya juu. Kwa hiyo hapa ninakwenda kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga kwenye tawi la Amani Milingotini Zanzibar, pembeni kidogo ya uwanja huu wa New Amaan Complex. Wanasemaje? Nikusi usiondoke, tukae pamoja mwanzo mpaka mwisho usikie wanachokisema mashabiki hawa ambao wana mzuka na kabumbu ama maendeleo ya ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara. Mimi ni Jackson Batnuz na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameroon. Usiondoke, stay there.
Unaanza na mimi.
Mambo vipi?
Poa, mambo vipi bosi wangu?
Safi. Jina?
Kwema. Jina naitwa Masa Hamisi Muhando, lakini jina la kutafutia riziki naitwa Mzee wa Ahadi.
Sawa. Nimekusikia unajinasibu kabla hatujaanza kurekodi. Unasema wewe ni shabiki wa Singida Black Stars. Ni kweli kwanza? Maana watu wengi wanalalamika hapa.
Hebu subiri. Mimi sipendi kuwa muongo. Mimi ni Simba kilialia, lakini nimekuja kwa mkopo Singida kwa mechi ya leo.
Kwa nini?
Nimekuja kwa mkopo.
Kwa nini umekuja kwa mkopo?
Asante sana. Mimi ndugu yangu leo inaniuma sana. Leo inaniuma sana ninavyoona watu wanafanywa hivi, wanabebwa. Baba, mimi leo inaniuma, tuliwaambia wenzetu nyie mmesajili wazee. Mechi ya sita wa Yanga wa hoi wamechoka.
Kwani wamebebwa mechi gani kwani?
Asante sana. Wewe umeuliza swali zuri kuliko hao wapambe hapa nyuma yangu. Mechi waliobeba ya kwanza, mechi ya mwanzo waliofungua ligi. Wale goli hujaliona? Goli hujaliona? Si walilalamika South Africa kwamba goli la nani?
La nani? Goli la nani?
La wale na nini na Get Gold hujaliona? Hata mwenye kipofu aliliona ile goli. Kengele ya muamuzi ililia saa kama ile goli. Lakini kutokana mkubwa ni mkubwa, mtoto ameminywa baba. Utanifahamu? Na ninakwambia tena, washukuru sana kununua vilabu 8 Tanzania bara.
Lakini mbona wanashinda goli nyingi 4, 5, kuna mtu kala chuma 4 mechi moja kabla ya mechi iliyopita.
Sasa wewe unanichekesha. Hao walianza kucheza na vibonde. Kibonde wa kwanza mimi nakutajia wale waliocheza nao kimataifa klabu bingwa.
Mbona wamekufunga sasa Simba?
Wamfungie nani? Mimi Simba. Mimi wamenifunga nimejifunga. Nakuuliza swali, wamenifunga nimejifunga. Subiri, wamenifunga nimewafunga.
Weapon tatu umechukua wenyewe.
Hao bwana mkubwa, nakwambia tena. Hakuna siyeona, hata kipofu pia siku ile alilia. Penalty mbili clear. Mwamuzi akwambia ekeni pale sio penalty. Hivi kweli wewe utashindwa kulia?
Kwa sasa wewe unaniambia kwamba hata Azam nao ni vibonde pia.
Azam, yani katika kipindi hichi ambaye wanatengeneza vile timu zao ni timu mbili. Hapo lazima tuseme ukweli. Simba tunatengeneza timu bado. Japokuwa tunashinda, ushanifahamu vizuri kwa uwezo wa kocha na wachezaji, lakini la pili Azam naona anatengeneza timu. Hata kama Azamu atakuwa anashuka, mimi Azamu simsemi sana kwa sababu naye anatengeneza timu. Kasajili wachezaji 13. Ushanifahamu vizuri, lakini hao mazumbupupu. Ushanifahamu vizuri, kasajili wachezaji 4 tu.
Sawa, tuzungumze mchezo wa leo, mchezo ambao Yanga anakwenda kucheza na Singida Black Stars. Kwa namna ambavyo unauona huu mchezo, ni mchezo wa aina gani kwanza, ukizingatia performance ambayo Singida wamekuwa wakionyesha kwenye mechi za hivi karibuni?
Asante sana. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi Uchebe namuheshimu sana. Uchebe mechi anaitaka, lakini kuna baadhi ya watu ndani ya ile ile Singida yetu hawaitaki mechi. Ushanifahamu vizuri, lakini Uchebe mechi anaitaka asifungwe.
Una uhakika? Una uhakika?
Umeelewa vizuri, lakini kuna baadhi ya watu kwenye benchi la ufundi wanataka ile mechi lazima washuke, hata kama wakishuka daraja ina shida, lakini si Yanga washinde. Lakini mimi kama sijazaliwa Tanga, hii mechi mimi naitaka na nitaimaliza nje ya uwanja. Umeelewa vizuri? Mimi sio Singida. Mimi sio Singida. Nimechukuliwa kwa mkopo.
Mganga huyu.
Nimechukuliwa kwa mkopo. Na kama Yanga atachukua ubingwa, safari hii waje wanitoe kafara Jangwani.
Mganga.
Wachukue kisu waende wakanywe supu. Kama Yanga atachukua ubingwa.
Haya bwana, hebu subiri kidogo. Eh bwana, vipi mzee wangu?
Eh bwana fresh.
Wewe unaitwa nani?
Sogea, sogea kidogo tuzungumze.
Sogea, usiogope, unatanua kitambi cha nini? We mgonjwa nini?
Wananiita Y2Y, niambie.
Sawa. Sasa mchezo wa leo ni mchezo mkubwa sana kama ambavyo umeona, na Singida ni timu ambayo inafanya vizuri kwa sasa, kwa maana ya kwamba inaongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa namna ambavyo unaona, na wao wanatamani kuendelea kushikilia usukani, lakini pia Yanga inatamani kurudi kwenye nafasi ya kwanza.
Ndio.
Unaona nini kuelekea kwenye huu mchezo?
Ni game nzuri, ni game ngumu. Ni game nzuri, ni game ngumu. Lakini sisi wananchi kwa ubora wa kikosi chetu, game hii naamini kwamba tunashinda. Hakuna shaka yoyote, tunakwenda kukaa kileleni. Wao walikuwa wamekaa kwa muda tu, ila wenyewe leo hii tunaenda kukaa pale juu, ila game ni ngumu.
Kwa maana hiyo unaniambia kwamba Singida walikuwa wamekalia siti ya dereva.
Bila shaka Singida walikuwa wamekalia siti ya dereva. Sasa dereva amesharudi. Singida bidi akae kwenye siti ya abiria, dereva leo anashika usukani. Hatuna shaka kabisa wananchi. Tunakiamini kikosi chetu na tunaamini kwamba leo tunakwenda kufanya vizuri kwenye game ya leo.
Lakini mbona mechi iliyopita Yanga hawakupata magoli mengi sana, washinda goli moja tu, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu dhidi ya Coastal Union, na penyewe ni timu ambayo ilifanya vizuri sana msimu uliopita, na msimu huu Singida bado inafanya vizuri. Hauone kama kuna changamoto pengine ambazo zinaweza zikaikumba Yanga, na kama zipo ni zipi?
Mwenyewe umemaliza, umesema kwenye game ngumu Yanga kapata goli moja dhidi ya Coast. Ni game ngumu. Yanga kupata goli moja. Yanga kupata goli moja.
Wazee tu wanaingilia mwenzako nani?
Masikia, Yanga kupata goli moja ni ubora tu wa ligi. Hakuna ligi, hakuna timu mbovu mara hii. Sio, umeelewa? Hakuna timu mbovu mara hii. Kwa hiyo hii kupata goli moja sio kwamba kuna wakati unaangalia pointi tatu ndio kitu muhimu zaidi. Yakitokea magoli basi utafunga magoli mengi zaidi. Kwa hiyo sisi kwanza tumeangalia pointi tatu. Jambo la kwanza pointi tatu. Alafu jambo la pili, kama kutakuwa na magoli mengi basi tutafunga magoli mengi. Magoli mengi yatakuja. Tuna watu pale wana uchu wa kufunga.
Lini?
Tunaye Pacome Zouzoua, tunaye Maxi Mpia Nzengeli, tunaye Aziz Ki, tunaye Prince Dube. Sina shaka hao watu kila mmoja ana hamu ya kufunga pale.
Wazee hao wewe, unaleta wazee.
Kwa hiyo sina shaka kabisa
Kwa mnashinda ngapi?
Mzee kaweka mvi, mzee ana mvi kibao pako.
leo. Leo umsikie huyu mwana Simba anasema Pacome Zouzoua ana mvi.
Unaona
Hajui ile aliyopaka ile kichwani, hajui ni kitu gani.
mzee wewe kaka kupasua. Kitu gani?
Ile inaitwa bleach. Huyu mwana Simba hajui.
Unajua inaitwa nini?
Umesikia?
Inaitwa nini?
Inaitwa bleach.
Anapaka nani ya mbaruti? We mgonjwa.
Umeelewa?
We mtu akazeka unasema bichi.
Ile inaitwa bleach. Si umeelewa? Huyu mgonjwa kidogo, achana naye. Leo game ya leo sina shaka kuanzia goli mbili kwenda juu.
Una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi?
Game ya leo kuanzia goli mbili kwenda juu.
Pesa hizi hapa una shilingi ngapi?
Sina shaka kabisa kuhusiana na matokeo ya leo.
Ngoja nizungumze na mwananchi mwingine. Hebu njoo brother.
Yes.
Mambo vipi brother?
Wewe pita tu
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Kabisa yani.
Sogea hivi, sogea hivi. Mwenzako anatamba anasema leo mnashinda magoli mawili na kuendelea. Wewe unasemaje?
Yaani haina kupingwa yani. Tushashinda mapema tu, goli mbili kuendelea.
Mnajiamini nini?
Tuna kikosi kilichokamilika. Yaani hatupepesi macho, hatusemi chochote. Kikosi kimekamilika, tunajiamini na mchezo. Goli mbili kuendelea kibindoni.
Nani anafunga sasa hayo magoli?
Osborne mzee wa kufungua tu, Maxi Mpia Nzengeli anafungua pale, tunaendelea mbele. Lete maneno.
Sawa. Mimi nataka uzungumze namna ambavyo unakiona kikosi chako kwenye hizi mechi ambazo kwenye hizi mechi ambazo mmecheza. Ukiangalia safu ya ulinzi, safu ya kiungo na ushambuliaji, ni sehemu gani ambayo unatamani ifanyie marekebisho kuelekea mechi ambayo mnakwenda kucheza na timu inayoongoza ligi kwa sasa?
Kwa mechi zilizopita kikosi kiko vizuri. Sema tu mpinzani tunakutana naye anajua hapa naenda kukutana na Yanga. Kwa hiyo kama alikuwa anajipanga mara mbili anapokutana na mwingine, basi anapokutana na Yanga anajipanga mara tatu na zaidi. Kwa sababu anajua hapa naenda kukutana na mtu mkali zaidi. Kwa hiyo lazima ajipange zaidi na zaidi. Ili anapokutana na Yanga awe amekamilika kweli kweli.
Nyie unatamani kuona mambo gani yanafanyiwa marekebisho kwenye kikosi chako?
kutumia nafasi.
Kutumia nafasi tu basi.
Au unazungumzia engo ya wachezaji?
Nafasi tunapata nyingi.
Lakini pale kwenye kumalizia ndo bado.
Kuna neno nimelisikia anazungumza hapa mzee wangu. Tuambie, mambo vipi?
Poa, niambie.
Jina lako?
Naitwa Emmanuel Yusufu.
Nilikusikia, ulisemaje hapo?
Kwamba ile finishing unapo, yani zile clear chance mtu anapoipata anatakiwa amalize. Sasa kuna nafasi zingine tunakuwa tunazipoteza sana kwenye mchezo. Sasa hizo ndo zinatukosti sana, tuwapunguza idadi ya magoli. Lakini kama nafasi ile wakina Dube wangekuwa wanazipata wanamaliza mapema, tunaweza kushinda goli 5 4, ni kawaida tu. Kwa hiyo unatakiwa akina Dube wawe makini tu katika ile finishing.
Safi sana, umeongea vizuri sana. Na unajua Singida Black Stars ni moja kati ya timu ambazo zina safu nzuri ya ushambuliaji. Unalijua hilo? Mmejipangaje safu yenu ya nyuma?
Hii kazi tunamwachia kocha. Maana kocha mwenyewe ndo anayefanya mbinu zote na hatujui kwamba leo ataingia na mfumo gani. Umeona?
Bwana waambie mabeki tunao.
Na lengo letu sisi ukianzia kuanzia nyuma katikati mpaka mbele hakuna mtu atakayepita.
Kocha tunaye, ulinzi tunao.
Sisi unajua leo tunaenda kusimama kwenye kileleni. Yaani sisi hatupotezi, ni kawaida. Yaani sisi leo lazima wafe tatu, hatuwaache.
Tatu, anafunga nani hao magoli?
Tatu lazima. Kawaida yetu tunamjua Max Nzengeli. Alafu kuna yule yule Pacome Zouzoua. Alafu tukimaliza na mtu mwingine Aziz Ki, tunamaliza mchezo. Ni wale wale.
Takutafuta baada ya dakika 90.
Tafute, hamna tatizo, nitafute.
Sawa kabisa, njoo bwana. Mambo vipi? Wewe bwana ni kijani, sasa sijui wewe ni mwana Yanga.
Fresh kabisa. Mimi ni mwananchi kabisa kindakindaki.
Jina lako?
Naitwa Suleimani Ramadhani Mlomo.
Tuzungumze kuelekea mchezo wa leo.
Gemu ya leo nzuri sana. Na gemu ya leo Singida yani wasiwe na papara kwamba watakuwa tena kileleni. Leo imekwisha. Leo imekwisha. Leo ni siku yao ya mwisho. Bado tu masaa na dakika kadhaa. Imeisha hiyo.
Mbona kama mnajiamini sana wana Yanga?
Lazima tujiamini, sisi tuna kikosi kikubwa na sisi ndo wananchi. Umesikia? Popote utakapoenda hata South Africa ukisikia wananchi ndo sisi hapa. Tunao uongozi mzuri, tunao wachezaji wazuri pia pamoja na benchi la ufundi. Hatuna kitu cha kuhofia sisi.
Bwana shukrani. Kuna jamaa nilimuona anapiga saluti Ndio.
Asante. Bwana pale Bongo, pale Dar es Salaam kuna timu moja tu inaitwa Dar es Salaam Young Africans. Hizi timu nyingine hizi, hao ni watoto wetu tu. Ile Bongo kuna timu hii moja tu, Dar Young Africans. Timu zingine haziitwi Dar es Salaam.
Nakushukuru sana. Kuna jamaa nilimuona anapiga saluti.
Asante sana.
Sasa sijui unamaanisha nini?
Saluti ni mwendo wa kushenyeta.
Unamshenyeta nani?
Singida. Hivi shehe, njoo si anaenda juu. Leo njoo anatambaa leo. Njoo anatambaa, wenye njoo anaenda
Sasa unamaanisha kwamba anafunga Baka au? Sijakuelewa.
Baka, Baka. Dakika 15 Baka na goli la kichwa vile vile. Baka, Baka hivi anashenyeta leo.
Tafuta ujue.
Yaani hivi tu, hivi tu, hivi.
Lazima washenyetwe.
Yaani halo Hivi kumbe tatu, tatu, tatu.
Wanashenyetwe. We chizi, we chizi tulia.
Kwa Baka anafunga leo.
Baka anafunga.
We chizi tulia.
Yuko nyumbani hapa.
Wewe bwana unaitwa nani?
Mi Kevin Emmanuel, jina maarufu hilo linajulikana.
We chizi tulia. Chizi we.
Wanaonitazama pale watasikia huko. Baka chuma dakika 15, Baka dakika 45 Aziz Ki faulu.
Free kick.
Dakika 82 Dube.
Prince Mkomelelo.
Tutaongezea Pacome, tutampa tu zawadi leo, hatutaki Pacome akafunga.
Haya ni mashabiki wa Yanga wanatamba kuelekea mchezo huu. Njoo tuzungumze bwana. Mambo vipi?
Safi tu.
Kama kawa.
Fresh.
Uko vizuri? Wewe ni timu gani?
Mimi ni mwana Simba.
Wewe ni mwana Simba.
Wewe unasema mnyonge bwana huyu.
Bas, umekuja sehemu nzuri kabisa. Njoo tuzungumze, usikimbie sasa.
Mwana Runyasi.
Bwana vipi? Wewe umekuja kuiangalia hii mechi. Bila shaka una upande ama umekuja kuburudika tu?
Mimi nimekuja kuiangalia hii mechi. Hii mechi ya Singida lazima wafunge.
Umekuja kumshangilia Singida. Hebu tumsikie kidogo anazungumza hapa.
Okay.
Umekuja kumshangilia Singida. Kwa hivyo Singida anashinda kwenye mchezo wa leo.
Lazima ashinde. Kama hawajashinda wanatoka draw.
Hivi unajua kwamba Yanga hajafungwa goli lolote? Sio mechi, goli lolote msimu huu.
Na Singida pia ni vile vile hajafungwa goli lolote. Na Singida pia ni vile vile hajafungwa goli lolote.
Singida wametiwa goli. Wametiwa goli.
Na timu gani?
Singida wametoka 2-2 hapo.
Singida wametoka 2-2 shehe.
Singida wameshashenyetwa kule nyuma.
Singida mechi ya leo Singida hafungwi. Mechi ya leo Singida hafungwi, anatoka draw na Singida inafunga.
Sawa. Ni kitu gani ambacho kinakukuaminisha kwamba Singida wanaweza kupata ushindi katika mchezo wa leo?
Cha kwanza
Wacha waingie.
Singida ni kiongozi, yani inaongoza ligi. Cha pili Singida, yani wachezaji wako vizuri. Wana umakini kukaba Na kujilinda pia. Ehe, ndio naupendea hapo hapo.
Basi kila la heri kaka.
Huyu mwana Simba huyu.
Haya.
Ewa, kuna mtazamaji, kuna mwana Simba mwingine. Unajua watu wamejipanga kweli kweli, hawana dogo. Mashabiki wa Simba wao wanasema wamekuja hapa kuhakikisha wanaishangilia Singida Black Stars, kwa maana ni timu ambayo imekuwa na kiwango bora sana kwenye mechi za hivi karibuni, kwa maana ya msimu huu. Naendelea kuzungumza nao hapa niwasikie. Mzee wangu, mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Uko vizuri? Wewe unaitwa nani?
Shwari kama kawaida. Mimi naitwa Rajabu bwana.
Nimesikia wewe ni shabiki wa Simba, ni kweli?
AKA Kikeri, anaitwa Kikeri.
Ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Mwanachama wa Simba. Tawi gani?
Tawi la Amani hatutetereki.
Amani hatutetereki.
Pale.
Sawa kabisa. Karibu sana kwenye mchezo wa leo, na nataka uzungumze kwa kina, kwa namna ambavyo unaona mambo yalivyo.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Yanga ni timu ambayo inafanya vizuri sana. Wewe umekuja kushangilia Singida?
Unauliza jibu? Ndo halisia huo. Mimi nimekuja kushangilia Singida. Lakini japo hii ni mechi ya ndugu, lolote linaweza kutokea kwa sababu tunajua hao wenzetu nao mambo yao tunayajua. Hawakawii kubadilisha mambo yao, unajua vizuri.
Badilisha matokeo maana.
Ndio maana yake.
Wewe mnawaheshimu licha ya kuja kushangilia Simba.
Hatuwaheshimu, tunawaambia, tunataka kuwapelekea tu ujumbe kwamba michezo kama ile ya kizamani, piga mpira, tumia uwezo wako ushinde, upate matokeo, lakini mchezo wa kupita mlango wa nyuma si mzuri. Baadaye wanakuja kukwama mbele, ndio shida inapokuja kutokea.
Lakini Yanga wamekuwa bora msimu huu.
Yanga msimu huu si bora kama mwaka jana. Yanga mwaka huu imedrop.
Unajua hawaja.
Kama unaiangalia Yanga, mwaka jana walikuwa na timu bora kuliko mwaka huu.
Kwa nini?
Sasa hivi wanatumia janja janja tu ya kupata matokeo uwanjani. Ndio wanachotumia Yanga. Tumeangalia mechi zote walizocheza Yanga, hususan hizi mbili tatu za hapa karibuni. Nimesikia hapa kuna jamaa amesema kwamba mmesema sijui Yanga hajatiwa goli.
Hajaruhusu ndio goli lolote.
Yanafutwa, yanatiwa. Lakini yanafutwa na waamuzi. Sasa kama unafungwa, kwa mfano tuchukulie tu mechi ya juzi Coast, la Yanga ile ilikuwa si offside. Mechi ya Coast haikuwa offside ile. Coast hawakutia goli offside. La Coast lilifutwa, la Yanga likapewa point, wakapewa point 3. Yanga walifungwa na Ken Gold, alitangulia Yanga, Ken Gold akatie golikipa kauchukua mpira hapa, kauchukua nyuma, umezunguka hivi mpira anafuata huku. Anasema mpira wa kuingia wapi? Wa kuingia nyavuni. Ulipopita nyuma kwa kipa ulienda wapi ule? Na kipa aliweka mguu kwenye nguzo. Mpira ulienda wapi ule? Sasa ndio maana nakwambia hii janja janja ya Yanga ndio itakayowaumiza mbele.
Mkumbushe na ile game yao pia ilikuwa janja janja.
Kwa kumalizia, tuambie matokeo ya leo kwa namna unavyoona.
Usisahau kumkumbusha ile game yao.
Matokeo leo mimi binafsi, kwa sababu ni mechi ya watoto, hii atakalo wakuta na liwakute, kwa sababu mimi sasa hivi Yanga au Singida hata kama ikitoka sare kwangu mimi fresh tu, kwa sababu mimi sasa hivi wale wote wako juu yangu.
Yanga au Singida?
Kwa hiyo mimi ninavyokwenda ninaangalia gepu kwao wao. Ushanifahamu? Ninaangalia gepu.
Sasa mbona umewaita watoto na wapo juu yako?
Nimewaita wazee wako hapo wako juu yako.
Watoto kwa sababu wanatumia ujeuri.
Wako juu yako.
Hawatumii njia halali au kupata.
Wako.
UBA TV, excellence is our signature.